Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ua. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii utaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kila siku za Jumatano pamoja na Jumapili. Muda ni kati ya saa 2 hadi saa 4 usiku. Sehemu ya 6, kama nakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo yule jamaa mara baada ya kupiga simu na kutaja neno zigizaga, wale askari Afande Kegan pamoja na rafiki yake wakaanza kumfuatilia. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 7. Yule bwana hakujua kabisa kwamba nyuma yake makachero wawili wa jeshi la polisi walikuwa wanamfuatilia. Akiwa ameshafika nje, akaelekea mahali ambapo alikuwa ameegesha gari yake ambayo alikuwa amekuja nayo. Mara simu yake iliyokuwa mfukoni mwake, ukiachana na zile tatu ambazo alikuwa ameshikilia mkononi, ilianza kuita. Alisimama kabla ya kuingiza mkono mfukoni na kuitoa simu ile. Aliipokea na kisha kuiweka sikioni mwake. He? Akatoa mguno wa mshangao kabla ya kugeuka nyuma alipokutana na askari wale wawili wakiwa wamesimama wakiwa wanamtazama tu. Mikono yao walikuwa wameikunja kifuani mwao. Akateremsha simu ile taratibu kutokea sikioni mwake. Afande Kegan akazipiga hatua kumsogelea yule bwana. Vipi, umeshamaliza mazungumzo yako? Afande Kegan akauliza vile swali hilo mara baada ya kumfikia yule jamaa. Jamaa akabaki tu amezubaa. Zigzag. Zigzag. Afande Kegan alizungumza vile kwa akiwa anamtazama usoni yule jamaa sambamba na kulijenga tabasamu pana usoni mwake. Jamaa akabaki tu ameduaa akimtazama Afande Kegan na Tony kwa zamu. Lakini ghafla risasi tatu zikatua kichwani mwa yule jamaa. Kegan pamoja na Tony wakashtuka sana. Ndipo aligeuza nyuso zao kutazama kule ambako risasi zilikuwa zimetokea. Walimuona mtu akiwa anaporomokia chini kutokea juu ya kichuguu huku akiwa ameshika SMG mkononi mwake. Tony, ni hatari. Wakachoma bastora zao viunoni mwao mara baada ya Afande Kegan kutoa kauli ile. Lakini kabla ya kufanya chochote wakamsachi yule jamaa aliyepigwa risasi na kufariki. Walichukua simu zake zote na baadhi ya vitu muhimu katika uchunguzi wao. Wakaanza kuzipiga hatua kuelekea kule ambako mtu yule alipokuwa amekimbilia. Mpaka wanafika kwenye kile kichuguu tayari jamaa alikuwa ameshawapotea. Hata walipomtazama kila pande chini ya kichuguu kile pia hawakuona uelekeo wa mtu yule ni wapi alikuwa ameelekea. Shit. Afande Kegan alizungumza vile huku akiwa na kinda chini mara baada ya kuona tukio la pili linafanyika mbele yake pasipo kuchukua hatua yoyote. Wakarudi pale katika eneo la tukio na kisha kupiga simu katika kituo cha polisi ambacho kilikuwa karibu na eneo hilo. Wakawaamuru waje kufuata maiti ile mara baada ya kuambia kwamba kulikuwa kumetokea shambulio. Hawakupoteza muda, wakaondoka wakiwa na simu zile za marehemu. Safari yao ilikomea nyumbani kwa Afande Kegan. Waliingia ndani na kwa kuwa tayari giza lilikuwa limeshaanza kuingia, wakaziwasha taa za nyumba ile. Mara baada ya kuziwasha taa zile sebuleni pale, walikutana na kitu cha kushangaza kilichowasababisha wayatoe macho yao pima kwa mshangao. Walibaki wakiwa na shangao kwa pamoja kabla kugeuza nyuso zao kuangaliana. Muuaji amekuja hapa. Afande Kegan akajistukia akiwa anazungumza vile kwa mshangao mkubwa huku akiwa amegandisha uso wake akiwa anamtazama tu Afande Tony. Akautazama uso wake kutazama ndani mle sakafuni kulipopelekea mshtuko wao. Akaanza kuzipiga hatua kusogelea katika eneo hilo. Akafika, akasimama na kuokota ua jekundu lililokuwa sakafuni sehemu ya wazi kabisa kabla ya kusimama. Hilo ua ndo linalotumiwa na muuaji? Tony akamwachia swali hilo Kegan mara baada ya kumfikia. Yeah. Ni design ya ua kama ile ile. Inaelekea muda mfupi alikuwa hapa huyu jamaa. Hii ni mara ya pili kuingia ndani mwangu mara baada ya ile ya kwanza kuingia kipindi nikiwa nimelala. We, alishawahi kuingia ndani kabisa kipindi wewe umelala? Humu ndani kabisa? Yeah. Aliingiaje sasa? Hata najua basi mzee. Afande Kegan alizungumza vile kwa anazishusha pumzi nje kwa nguvu kweli kweli.
Sasa hata hukujaribu kuchukua alama za vidole katika ile ua? Nilishajaribu mzee, lakini hakuna alama yoyote ambayo iliweza kupatikana. Afande Kegan alizungumzia pale kwa akiwa analitupa lile ua na kuelekea kwenye moja kati ya sofa pale sebuleni. Aliketi huku akiwa anafuatwa na Afande Tony aliyeketi pembeni yake pia. Kegan bila kuchelewa akazitoa simu tatu mfukoni mwake ambazo alikuwa amechukua kutoka kwenye mfuko wa yule jamaa aliyetandikwa risasi mbele yao. Akaziweka zile simu juu ya meza. Tony naye alitoa simu moja pamoja na kijitabu kidogo, flash moja pamoja na memory card moja alivyovitoa mfukoni mwa yule jamaa aliyekuwa ameuawa, akaviweka mezani pia. Sasa inabidi hapa tuchunguze kila simu moja kuanzia kwenye meseji, kwenye WhatsApp na ikiwezekana pia hata kwenye email. Inawezekana tukaweza kutambua kitu. Kegan alizungumzia vile kwa akiwa anaichukua simu moja kati ya zile tatu ambazo alikuwa ameziacha pale mezani, kikamilisha hesabu ya kwamba kulikuwa na simu nne. Tony naye akafanya vile. Walichunguza simu zote bila kuona chochote ambacho kingeweza kuwasaidia katika uchunguzi wao. Lakini kipindi wakiwa wameziacha zile simu mezani wakiwa wanashughulika tu na kile kijitabu, kuna simu moja ikatoa mwanga uliomulika mara mbili kabla ya kuzima. Meseji hiyo, Afande Kegan alijisemea vile huku akiwa ananyoosha mkono wake kuichukua simu ile. Akaikamatia mkononi mwake na kuanza kuufungua ujumbe ule ambao ulikuwa umeingia katika simu ile. Zag, akajisemea vile kabla ya kuanza kusoma ujumbe ule ambao ulitoka kwa mtumaji aliyeseviwa kwa jina la Zag. Ondoka mahali hapo haraka sana. Afande Kegan akausoma ujumbe ule kwa sauti. Mwenzake akageuza uso wake kumtazama kabla ya kumuuliza swali. Ametumiwa sasa hivi? Ndiyo. Sasa naelekea aliye. Kabla hajamaliza alichotaka kuzungumza, Afande Kegan akawahi kuzungumza kuipinga kauli yake ya ndio, baada ya kutazama tena muda ambao ujumbe ule ulikuwa umetumwa. Hapana bwana, ni kwamba ujumbe umechelewa kuingia huu. Hapa inaonyesha kwamba uliingia saa 10 kasoro. Huu ndio muda ambao tulikuwa ndio tuko pale baa pale. Afande Kegan alizungumza huku akiwa anamuuliza Tony swali. Ndio. Basi na wazi kuna tukio ambalo walikuwa wanahitaji kufanya lakini ikabidi wagairishe. Lakini ujumbe umechelewa kufika. Na ni kwa nini wamuue sasa? Au walijua kwamba atatoa siri zao? Hilo sio swali la kujiuliza mzee. Ni kupigia mstari tu, maana hilo ndio jibu lake. Na huyu Zag, na ile ile kauli ya zigzag, inawezekana pia huyu Zig naye akawa ni mtu. Yeah, inawezekana. Hebu jaribu kwanza kusearch jina la Zig kwenye majina ya simu hiyo, labda unaweza kuliona. Alizungumza vile kwa naye pia akiwa anachukua simu kujaribu kufanya vile. Afande Kegan naye akaanza kutafuta jina hilo, lakini hakuweza kabisa kuliona. Na hata alipochukua simu nyingine pia kati ya zile tatu nyingine hakuweza kuliona jina hilo. Na kwa upande wa Tony yeye pia ilikuwa ni vile vile. Hebu jaribu kuangalia kwanza jina ambalo amesajilia hiyo laini. Tony alitoa wazo hilo. Laini gani sasa? Huyo Zagi ambaye ametuma meseji. Afande Kegan akafuatisha ushauri ule na kufanya zoezi hilo. Mara baada ya hatua zote za kuangalia laini ile ilikuwa imesajiliwa kwa jina gani, mwisho wa siku jina likaja. Bado nakupenda Joyce. Afande Kegan akaachia sonyo mara baada ya kusoma jina hilo kwenye simu yake, baada ya kuulizia majina ambayo alikuwa amesajilia nambari ile. Hilo ndio jina lake? Ndio. Hebu mtumie kwanza namba ya Fred atupatie taarifa zake. Hakuna chochote hapo mzee. Kegan alizungumzia vile huku akiwa anaegemeza mgongo wake kwenye kochi akionyesha kwamba amechoka kweli kweli. Kwa nini sasa unasema hivyo? Tony akamuuliza swali Afande Kegan huku akiwa anageuza uso wake kumtazama. Hii namba ndio inayomsumbua kila siku Joyce. Nilishawahi kumtumia Fred aitafute, lakini anaishia kusema tu namba kwenye system haipo. Kwani sio namba ya Tanzania hiyo? Ni ya Tanzania. Lakini ndio hivyo sasa. Mara simu ikawaka kama ilivyokuwa imewaka awali na kufanya watu wanyamaze na macho yao wakiwa wanaangalizia kwenye ile simu ambayo walikuwa wameiacha mezani. Afande Kegan akajinyanyua pale kwenye kochi alipokuwa ameegemeza mgongo wake na kuketi vyema kabla ya kuikamatia simu ile.
Akaunyanyua mkono wake haraka kuipeleka simu ile karibu na uso wake. Akaufungua ujumbe ule na kisha kuanza kuusoma. Oya Bigi anakuja hapo rada ba kusudi mkabidhi fresh. Afande Kegan aligeuza uso wake upesi mezani ilipo fresh ile mara baada ya kuusoma ujumbe ule kimoyomoyo. Afande Tony akanyanyua uso wake akiwa anamtazama kwa shauku ya kutaka kufahamu alikutana na ujumbe gani. Wewe nisubiri kwanza. Kegan alizungumza vile kwa akiwa ananyanyua pale alipokuwa ameketi na kuelekea upande wa vyumba mara baada ya simu ile kuiacha mezani pale. Afande Tony alinyakua ile simu na kisha kusoma ujumbe ule. Akaiweka simu chini mara baada ya kumaliza kusoma ujumbe ule. Dakika chache baadaye Afande Kegan akarejea tena huko mkono wake akiwa ameshikilia laptop na mwingine akiwa ameshikilia chaja yake. Akaiweka ile laptop mezani na kisha akachomeka chaja kwenye socket iliyokuwa karibu na eneo hilo. Akaunganisha chaja ile pamoja na laptop na kisha kuiwasha. Aliketi pale ambapo alikuwa amenyanyuka awali akiwa anasubiri laptop ile iweze kuwaka. Sekunde 60 zilipita, ndipo laptop ilipofanikiwa kuwaka na kila kitu kikawa sawa. Ehe, sasa hapo ndo penyewe. Afande Kegan alizungumza vile kwa akiwa anaikamata ile flash na kisha kuichomeka kwenye tundu la laptop ile. Wakati laptop ile ikitambuliwa na window ya laptop ile, sauti ya kuanguka kwa chombo cha plastiki kutoka jikoni ilisikika. Wote wakanyanyua vichwa vyao kuangaza kule sauti ambako ilikuwa imetokea. Waliangaliana. Kuna mtu mwingine ambaye unaishi naye humu? Afande Tony akamuuliza vile Afande Kegan. Afande Kegan akatikisa kichwa kukataa kwamba haishi na mtu yoyote, kabla ya baadaye kuamua kuchoma bastola yake kiunoni. Afande Tony naye akafanya vile. Walisimama pale kwa uangalifu wakianza kuzipiga hatua zilizokuwa zinatoa sauti kuelekea eneo hilo ambako kulikuwa kumetokea zile kelele. Hawakuwa wanaenda moja kwa moja, walikuwa wanajibanza na kupeana nafasi ya kusonga mbele mmoja baada ya mwingine. Mara baada ya hatua zile zote, hatimaye wakafika ndani ya chumba kile na kuonyesha bastola zao walizokuwa wamekamatia mikononi mwao kila pembe ya chumba kile. Lakini hakukuwa na mtu yoyote yule. Walifanikiwa kuiona bakuli ikiwa imedondoka chini. Itakuwa ni upepo nini? Afande Kegan alizungumzia vile huku akiwa anainama chini kuiokota ile bakuli. Lakini alipoikamatia ile bakuli mkononi mwake kuna kitu aligundua. Alikunja uso wake huku akiwa anageuza kwa nguvu uso wake upande wa dirishani. Ndipo alipokutana na dirisha likiwa limekatwa wavu na kuacha tundu lililokuwa linatosha kabisa kupitisha bakuli ile. Hii bakuli imepitishwa hapo, na wala sio bakuli ya humu ndani. Lakini kabla hawajafanya maamuzi yoyote kuhusiana na swala hilo, masikio yao yakaipokea sauti ya mlango ukibamizwa. Wakashtuka sana na kutoka mle jikoni huku akiwa wamekamatia silaha zao mikononi mwao barabara. Waliporudi pale sebuleni hawakuziona zile simu wala hawakuona chochote ambacho alikuwa amekichukua kutoka kwa yule jamaa aliyekuwa ameuawa mbele yao. Tony, it's urgent. Afande Kegan aliachia yowe huku akiwa anakimbilia mlangoni na kufungua mlango. Afande Tony naye alikuwa nyuma yake. Alifungua mlango na kisha kutoka nje. Alisimama na kujaribu kuangalia kulia kwake na kushoto kulipokuwa na barabara ya mtaa, lakini hakuna chochote ambacho alikuwa amekiona kuashiria kwamba watu walikuwa wametoka ndani mwake. Aliona tu watu wanapita pita pamoja na bodaboda chache sana. Shit. Afande Kegan alizungumza vile kwa hasira sana akipiga miguu yake chini. Tony, hakika sisi ni wazembe sana mzee. Yaani sio kwa kutoroka huko na mafunzo yote ambayo tumepitia. Kinaonyesha ni jinsi gani tulivyoenda mafunzoni kula wali na maharage tu na sio kuzingatia mafunzo. Ona sasa kwa mara nyingine tunapoteza ushahidi hivi hivi mwanangu. Afande Kegan alizungumza vile kwa hasira sana huku akiwa anajaribu kuendelea kutazama kama ataona chochote kitakachompatia uhakika watu wale waliotoka ndani mwake na kutoroka na ushahidi. Lakini hakuna yeyote aliyeweza kumshuku. Au itakuwa pengine huyo muuaji anatumia uchawi? Afande Tony alijaribu kuuliza vile. Mwache tu. Kama anatumia uchawi au ndumba atajijua mwenyewe. Siku zote uchawi hauendi kwa mentali mwanangu. Na za mwizi huwa ni 40 tu, hazizidi hapo. Nakwambia Tony, lazima apatikane huyo muuaji. Nimejiona kwa jinsi gani nilivyo mzembe leo. Basi ili kusahisha makosa yangu, kama nilikuwa nashika basi sasa hivi nitapunguza kabisa, kama sio kuacha. Kama nilikuwa naleta utani, basi sasa hivi nitaleta sura ya mbuzi.
Maana naona haya masiara ambayo anafanya ndio yanayokwamisha kazi, huku muuaji anakalia makalio yake yasiyokuwa na faida kula kuku tu kwa mrija. Anajisifu eti amenipiga bao. Lazima nibadilike. Afande Kegan alizungumza vile akiwa anaonyesha kumaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza huku akiwa anarejea ndani mwake. Afande Tony naye akazipiga hatua kumfuata Afande Kegan. Siku zilizidi kusonga mbele, huku zile siku ambazo alikuwa amepewa Afande Kegan na bosi wake zikikaribia kuisha kama alivyokuwa amemwahidi Tony. Basi ndivyo ambavyo Afande Kegan alivyoamua kuwa. Ile kasi ya ufanyaji kazi ikaongezeka na hata muda wa kulala pia ukapungua. Awali alikuwa anatumia masaa 6 katika kulala, lakini tangu pale akawa anatumia masaa 2 peke yake, na mara nyingine ilikuwa ni lisali moja tu au asilale kabisa kwa siku. Na mara nyingi alikuwa anakesha tu nje katika nyumba ya kina Joyce. Hata alipokuwa analala haikujulikana kabisa hayo masaa 2 alikuwa anayatumia wapi. Nyumbani kwake alikuwa akifika mchana tu na kubadilisha nguo, na safari aliamua kuwa karibu kabisa na Joyce kuliko kipindi chochote kile. Na tena sana sana alikuwa anazidi kuwa karibu naye kwa siri kila alipokuwa anamuona akisimama na mwanaume. Lakini cha kushangaza ni kwamba kipindi chote hicho akiwa anamfuatilia hakuna shambulizi lolote ambalo lilitokea. Ndio hivyo rafiki yangu, naamini huu mpango ukifanikiwa tunaweza kumpata muuaji. Afande Kegan alimaliza kumweleza vile rafiki yake Tony mpango mzima atakaofanya walipoketi Radaba. Una uhakika hiyo inaweza kuwa ni njia sahihi ya kufanikiwa kumleta muuaji anayetumia risasi pamoja na maua? Afande Kegan ya kujibu kwa mdomo, akatikisa kichwa tu kukubali. Hauoni kama itahatarisha maisha ya huyo mtu? Hapana. Nitakuwa hapo hapo kwa uhai wake pindi jambo baya litakapomkumba. Nitamlinda dhidi ya kifo. Una uhakika? Ndio. Unafikiri atakuwa nani sasa? Afande Kegan akaacha tabasamu kwa akiwa anamtazama Afande Tony usoni. Unafikiri atakuwa nani? Naye akamtupia swali hilo hilo badala ya kujibu swali lake. Bado sijawaza. Afande Tony alijibu vile kwa akiwa anamtazama Afande Kegan kwa shauku. Sasa mimi nakupendekeza wewe. Mimi? Ndio. Kwa nini mimi? Kuna sababu nyingi tu, lakini kubwa ni kuwa una mafunzo ya kipolisi yanayoweza kusaidia kuokoa maisha yako, na pia kwa sababu Joyce hakutambui, kwa hivyo inaweza kuleta uhalisia. Afande Tony akaisha kuguna tu kwa akiwa anatazamisha uso wake chini. Hakuna cha wala yeye hapa afande. Yaani hapa kazi imeshakwisha mzee. Lazima jamaa alipe muda wetu pamoja na gharama zetu. Kudadeki. Afande Tony akanyanyua uso wake na kumtazama Afande Kegan kabla ya kucheka. It's urgent. Yes man. It's urgent. Walizungumza vile kwa sauti kabla ya wote kugongesha viganja vya mikono yao. Na hilo neno lilikuwa ni ishara ya kwamba wako tayari kufanya jambo fulani. Wote wakajikuta wakiwa wanafurahia na kunyanyua chupa zao za vileo na kuzimimina kwenye vinywa vyao wakizipiga tarumbeta kabla ya kushusha chini chupa hizo. Mwanzo zilikuwa zimejaa maji ya pombe, lakini sasa zilikuwa zimebaki tupu kabisa. Siku iliyofuata, Afande Tony aliyevalia mavazi ya kisharubaru huku akiwa na macheni kibao shingoni mwake pamoja na pete za dhahabu katika vidole vyake vya mikono yote, na huku kichwani akiwa amenogeshwa na kofia ya kapero aliyomechisha na fulana nyekundu aliyokuwa ameivaa. Alionekana katika mitaa ya barabara ya Tuangoma maeneo ya Mwananyamala Kisiwani, akiwa anamfuatilia Joyce aliyokuwa anazipiga hatua ndogo ndogo huku akiwa anachezea simu yake iliyopo kiganjani mwake. Sister, psst, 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 sister, alianza kumuita vile Joyce huku akiwa anazidi kumsogelea. Joyce aligeuka, ndipo alipokutana na mwanaume huyu ambaye si katika aina ya wanaume ambao walikuwa na wahusudu. Joyce alikuwa anapenda mno wanaume wanaovalia mavazi ya suruali za vitambaa na huku akiwa anachomekea kwa shati ambalo limekolea pasi. Kwa hiyo kugeuka kule na kukutana na mwanaume wa design kama ile kukamfanya dharau tu na kuendelea na safari yake. Dada, simama basi tuzungumze mara moja. Unajua vile wote ni binadamu, inabidi tusikilizane kidogo eh? Afande Tony alizungumza vile huko tayari akiwa ameshamfikia Joyce. Joyce aliendelea tu na mwendo wake akiwa anaongoza mbele huko safari hii akiacha kuchezea simu yake.
Afande Tony alizidi tu kuendelea kuwa king'ang'anizi. Joyce alisimama huku akiwa anaonyesha mshangao mara baada ya mwanaume huyu asiyekuwa na mfahamu kuweza kulifahamu jina lake. Aligeuza uso wake kumtazama Tony ambaye naye alisimama mara baada ya kusimama kule kwa Joyce. Joyce, umelijua vipi jina langu? Tony akaacha tabasamu kabla ya kutazama pembeni kidogo, na alikuwa anaisugua pua yake kwa ncha ya kidole gumba chake mithili ambaye alikuwa anapenga kamasi kwa kuziba tundu moja. Alimgeukia Joyce. Hivyo nafikiri kwamba superstar kama wewe hapa mtaani kuna ambaye hakutambui? Huyu ni star mkubwa sana bwana, alafu ni mkali wala hujisikii. Tony alizungumza vile kwa mbwembwe huku akiwa ananesa nesa kama sharobaro vile. Naomba nisikilize wewe kaka, sawa? Ujue mimi sio aina ya wanawake ambao wao wanawafikiria. Mimi najiheshimu. Basi jaribu hata kuweka heshima na wewe pia. Joyce alizungumza vile huku akiwa anaziendeleza hatua zake. Naomba nisikilize mrembo. Sikia basi. Oya. Sikia. Afande Tony alizidi kuwa king'ang'anizi na kumfanya Joyce ambaye alikuwa ameshaanza kuondoka asimame kwa ghadhabu. Tony akaacha tabasamu huku akiwa anasimama karibu na Joyce. Kwani wewe kaka unahitaji kitu gani? Ehe, swali nzuri sana hilo. Na ni swali ambalo nilikuwa nalisubiri kwa muda mrefu sana. Tony alinyamaza kidogo akiwa anajenga tabasamu usoni mwake kabla ya kuendelea kuzungumza. Niko na mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe, lakini kutokana na ufinyu wa muda nadhani huenda sitamaliza maongezi yangu, au huenda nikamaliza lakini maneno yakawa yameenda tu pasipo kuyazingatia, kwa sababu naona una haraka pia. Cha msingi nipate tu nambari yako ya simu. Wakati ule Afande Tony akiwa anaendelea tu na mazungumzo hayo na Joyce, katika engo moja karibu na eneo hilo alikuwepo yule muuaji aliyekuwa na ua jekundu akiwa anajaribu kutafuta namna ya kumshambulia Afande Tony pasipo kujua kwamba huo ulikuwa ni mtego. Afande Kegan naye hakuwa mbali kabisa na eneo hilo. Alikuwa makini kweli kweli kutazamisha uso wake huko na kule kwa lengo la kutazama kama mtego aliyokuwa ameweka umeshakamatika au la. Wakati akiwa anaendelea tu na ushukuzi wake, ndipo alipofanikiwa kumuona muuaji yule akiwa anafunua koti lake tayari kwa kuchukua bastola yake iliyokuwa kiunoni mwake. Aliganda akiwa anamtazama vizuri muuaji yule. Ni kama vile sura yake haikuwa ngeni kabisa katika macho yake. Hakutaka kupoteza muda. Afande Kegan akaweka sawa kipaza sauti chake kidogo ambacho alikuwa amepachika katika sikio lake la kushoto na kuanza kuzungumza kwa sauti ya tahadhari. It's urgent. Wakati ule ule akachomoa bastola yake na kisha kuikokia upesi, akaielekezea kwa yule muuaji aliyekuwa ameshaonyosha mkono wake wenye bastola kuelekeza kule upande wa Tony alipokuwepo. Kabla muuaji yule hajafyatua risasi, tayari Afande Kegan alikuwa ameshafyatua risasi iliyopiga mkono ule wa muuaji ambao walikuwa wameshikilia bastola. Muuaji yule akayumba na kufanya risasi aliyokuwa ameifyatua ikose shabaha aliyokuwa amekusudia, huku bastola yake ikidondoka chini. Aligeuka na kukutana na Afande Kegan ambaye alikuwa amenyoosha bastola yake upande wake. Muuaji yule ambaye alikuwa ni mwanamke alipiga sarakasi kadhaa chini na kuinyakua bastola ile ambayo ilikuwa imedondoka chini. Hakujali jeraha ambalo alikuwa amelipata. Akaichukua bastola ile na kuanza kumuungurumisha moto Afande Kegan aliyekuwa akizikwepa risasi hizo zote ambazo alikuwa anapigwa. Afande Tony naye kule ambako alikuwa amesimama na Joyce akachoma bastola na kumwacha Joyce pale akiwa ameduaa tu. Akaanza kushambulia kule ambako alikuwa muuaji. Muuaji sasa alipoona kwamba ngoma inaenda kuwa ngumu, ndipo alipoamua kuzipiga sarakasi kadhaa kabla ya kusimama sawa na kujirusha juu ya ukuta uliopo katika eneo hilo, bila kujali kwamba humo ndani kulikuwa na watu wakiishi. Akajitupa kwa ndani kabla ya kuungurumishwa risasi kadhaa zilizogonga ukuta. Afande Kegan pamoja na Tony walipeana ishara fulani kabla ya Afande Tony kupanda juu ya ukuta huo na kudondokea ndani, huku Afande Kegan akikimbiza miguu yake kuzunguka ukuta ule mrefu kwa lengo la kutokea upande wa pili. Masikio yake yalipokea mirindimo ya risasi wakati akiwa anazipiga hatua hizo kuwahi upande wa pili. Oye, vipi, umemwona? Ya, ameruka upande wa pili, lakini bado namfuatilia. Kegan aliongeza kasi kuwahi upande wa pili wa ukuta ule. Alipofanikiwa kufika upande ule, alimuona yule muuaji mita 50 akiwa anakimbia huku akiwa anachechemea kuburuza mguu ambao ulikuwa umedunguliwa. Punde si punde Afande Tony alitoa chini kutokea juu ya ukuta ule. Wakaungana kuendelea kumfukuzia yule muuaji wakiwa wanamfyatulia risasi, wakati na yeye pia alikuwa anajaribu kujibu mapigo.
Lakini wakati wakiwa wanaendeleza tu mashambulizi hayo, kuna gari aina ya saruni ilikuja kwa kasi kutoka nyuma yao na ikawapita kwa kasi ile ile kabla ya kumiminiwa risasi za kushtukiza kipindi kiwapita. Risasi mbili kati ya zile risasi zilizokuwa zimerushwa kutoka kwenye gari zilifanikiwa kutua kwenye paja la Afande Kegan. Kwa kuwa alikuwa kwenye mwendo, kwa hivyo akapiga mweleka kabla ya kudondoka chini. Lakini afande hakudondoka kindezi, bado alikuwa anazirindimisha risasi kulielekea gari hilo. Afande Tony mara baada ya kuona mwenzake yuko katika hali ile, ikabidi asimame na kumtazama. Ilikuwa ni kosa, kwani kufanya vile kuliwapa nafasi watu waliomo kwenye gari kuweza kusimama walipomfikia muuaji. Muuaji akapanda kwenye gari ile. Alipopanda ndani ya gari hilo, muuaji yule akachomoa mkono wake nje na kuwaonyeshia dole la kati ya Afande Kegan pamoja na Afande Tony kabla ya gari alijaanza kuondoka. Tony, simamisha bodaboda yote wafuatilie hawa. Hakuna kuwaacha wapumbavu wakubwa hawa. Tony akanyosha mkono kusimamisha bodaboda iliyokuwa inakuja upande wao. Ikasimama. Vipi, amefanyaje? Dereva wa bodaboda huyo akahoji kwa akiwa anamtazama Afande Kegan aliyekuwa akinyanyuka pale chini kwa kuchechemea. Hilo sio swala ambalo tumekuitia hapa. Afande Tony alizungumza vile huku akiwa anakalia kiti cha bodaboda ile na kujisogeza kwa dereva. Ifuate ile gari. Akamwonyesha gari iliyokuwa ikiishia mbele ya macho yake. Nyani majambazi? Bodaboda huyo akauliza vile huku akiwa mwenye wasiwasi kweli kweli. Acha maswali wewe. Fuata ile gari ambayo nimekuambia. Kama huwezi basi achia usukani tuingie mzigoni. Kegan alizungumza vile kiubabe akiwa tayari ameshakalia kiti cha bodaboda ile na kukamilisha mshikaki. Dereva yule hakuwa na namna, ikabidi afuatishe maagizo tu. Bastora ambazo zilikuwa zimebebwa na mabwana wale mikononi zilikuwa zinamtisha sana dereva yule. Sasa ili kuokoa maisha yake akaamua kufuatisha kile ambacho alikuwa anataka. Ongeza mwendo, ongeza mwendo, ongeza mwendo bwana. Tunataka tuwapite wale. Akazidi kuvuta mafuta kuifuatilia ile gari iliyokuwa ikiishia kwenye upeo wa macho yao mara baada ya kauli ile. Bado dereva bodaboda alikuwa anavuta mafuta kuifukuzia gari ile ambayo tayari walikuwa wameshaingia kwenye barabara ya kawaida wakielekea upande wa Morocco. Mle ndani watu waliokuwa ndani ya gari hiyo wala hawakujua kabisa kama walikuwa wanafuatiliwa kwa nyuma. Ndio kwanza walikuwa wakisikiliza mziki uliofunguliwa kwa sauti ya juu. Mle ndani kulikuwa na jumla ya watu watatu. Wawili walikuwemo tangu awali na mmoja ndio yule waliomwokoa kutoka katika mikono ya askari waliokuwa na uchu ya kumtambua. Next time uwe mwangalifu kabla hujaanza kushambulia. Mwanaume aliyekuwa ameketi nyuma ya gari hilo aliyekuwa anashughulikia na jeraha lililokuwa mguuni mwa muuaji ule alizungumza vile kwa anaendeleza tu zoezi hilo kwa umakini kweli kweli. Yule binti muuaji alitoa yowe la uchungu mara baada ya mwanaume yule kung'ang'aniza kutoa risasi ndani ya jeraha lile. Zigi, tulia. Tulia Zigi. Mwanaume yule alizungumza vile kiubabe huku akiwa anamdhibiti binti muuaji kabla ya kufanikiwa kuiondosha risasi kutokea kwenye jeraha lile. Akawahi kuchukua pamba na spiriti kisha kuanza kufutafuta damu kutoka kwenye tundu ambalo lilikuwa limebakia mara baada ya risasi kutoka. Mara ghafla akasikia sauti. Mkuu, kuna pikipiki sielewi imebeba mishikaki. Muda mrefu iko nyuma yetu tu. Bila shaka itakuwa inatufuatilia hii. Alizungumza vile dereva wa gari hiyo huku akiwa anaelekezea macho yake kwenye saidi mira ya upande wake. Shit. Akina nani hao? Yule mwanaume alizungumza vile huku akiwa anaacha kuhudumia jeraha la mwenzake na kuelekeza uso wake kwenye kioo kile. Akaachia fyonyo la kiroho mbaya mara baada ya kuwatambua watu wale waliokuwa wakiwafuatilia. Washenzi kabisa hawa. Si ndio wale askari viherehere wale. Sasa hawa dawa yao ni kufanya kama hatujawaona vile. Tunaingia nao mpaka kambini hawa. Watakachokipata wataenda kusimulia wenzao. Pumbavu zao. Alizungumza vile yule mwanaume huku akiwa anamalizia na kuketi pale ambapo alikuwa amejinyanyua awali. Yaani wale mamwela bado wanatufuatilia? Akapokelewa na swali hilo kutoka kwa binti yule ambaye alikuwa pale akiuguza tu jeraha lake. Wacha waipate show ambayo haitasahaulika kabisa kwenye akili za askari wenzao watakaobakia. Yule mwanaume alizungumza vile huku akiwa anaendelea kufunga jeraha la mwenzake. Gari ikaendelea kuchanja mbuga ikiachana na barabara ya Kawawa ikipita Morocco Square na kuikamata barabara ya Mwai Kibaki. Ilizidi kusonga mbele ikiacha kulia barabara ya Ordi Bagamoyo. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda.